Mimi ni Yanga na mimi ni Simba. Mimi ni kwa wote.
Sawa, na unazungumziaje wewe ni Yanga, unamzungumziaje Haji Manara kuja kwenu na unazungumziaje kuondoka kwenu Simba?
Sasa yani yeye ndio ana uwezo mkubwa sana. Walikosea sana Simba kumwachia. Walikosea sana kwa sababu mimi niko na waandishi habari sana tu, niko na watu maarufu, wasanii, kuna watu wenye uwezo na sijawahi kupata mtu mwenye uwezo kama Haji. Na kusema kweli mimi namwone wivu Haji kwa sababu mimi najulikana kwa kuongea na kuongea hivi vitu mimi nahukumiwa kwa vitu navyoongea, unaona? Yeye ananifunika na kuambia
Na unafikiri itabadilisha kitu kwenye timu ya Yanga kwa uongeaji wa Haji Manara?
sana sana, itaboresha timu ya Yanga. Huyu Haji ana uwezo mkubwa sana kwa tayari ameshavuta mashabiki wa Simba. Sidhani kama wa Yanga wanamchukia, wanampenda. Yani ni kitu kikubwa sana kwa Yanga kumchukua mtu kama Haji. Wamejitahidi sana kumchukua.
Simba wakasema wanataka wakuchukue sasa Bongo Zozo uwe msemaji wao, uzibe pengo la Manara.
Hawajaniambia hivi bado, nasubiri, naangalia simu kila siku, nasema mbona hawajanitafuta?
Lakini wakija nafikiri Manara hatakuweza sasa. Sasa hivi unasema amekuzidi, lakini wewe ukiwa Simba na Yanga hiyo combination unaiona vipi?
Unajua tena ingependeza, unaona, ningekuwa na uwezo la kukaa hapa, unaona, ingependeza. Sababu gani? Mimi nampenda Haji, tungekuwa watani wa jadi. Unaona tena mimi sipendi mambo ya adui, kwa hiyo mimi ningekuwa msemaji wa Simba, ningekuwa nakutana na Haji kama kawaida, sisi marafiki tunakunywa wote na nakula chakula, nitaenda nyumbani kwake nisema okay, sasa wiki hii tunataniana vipi? Unaona, kwa sababu kuna maneno mengine watu hawapendi kabisa, yani umevuka mpaka na mimi, lakini kuna maneno mengine sawa tu, unaona. Kwa mfano Haji, mimi sipendi kwa mfano watu wanavyoniita jasusi, unaona, jasusi inanikera sana. Mtu akiandika jasusi kwenye page yangu na block kwa sababu sipendi. Mimi natoa upendo wote kwa bure, na mtu anasema basi nina maana yangu. Kwa ningemwambia huyu Haji, naomba usiingie huku na huku na huku. Haya, kuna maneno au nikiitwa yani nikera kweli kweli, au nikiitwa mbaguzi. Unaona, mimi si mbaguzi hata siku moja, inanikera. Na mimi ningemuuliza wewe vipi, naweza kukutania kuhusu rangi yako, unaona? Hivi angesema, najua nishawahi kumuuliza, alisema sasa hamna tatizo, ukiniita mzungu sawa, nacheka tu. Kitu gani upendi? Basi utani ungekuwa mwingi sana wa kuchekeshana tu, ingesaidia kweli, ingeongeza hamasa, lakini ngoja nipate hiyo ofa kwa.